Kaka Hekima.
Naam.
Naam, pengine tueleze hali ilivyo leo juu ya kile kilichofanyika ikiwemo maandamano na kama kuna viongozi ambao wako katika vituo vya polisi na nini kinaendelea.
Kwa sasa nazungumza mimi nawe niko kituo cha polisi Mbweni, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu yuko hapa. Alikamatwa asubuhi na jeshi la polisi na alikamatwa na rasio mwenyewe wa Kinondoni Bwana Msangi, akaletwa hapa kituo cha polisi Mbweni na anatuhumiwa kutenda kosa kinyume na kifungu 390 cha sheria ya makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022, ambacho kinasema mtu yoyote ambaye atamshawishi au atamchochea mtu mwingine kutenda kosa atakuwa ametenda kosa bila kujali kwamba ushawishi huo au uchochezi huo una madhara au hauna madhara. Kwa hiyo tuko hapa, ameshaanza kuandika maelezo, then tutaangalia baada ya kumaliza kuandika maelezo nini kitafuata baada ya hapo. Lakini vile vile chairman au mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe amekamatwa eneo la Magomeni ambapo maandamano yalipangwa kuanzia kuelekea Mnazi Mmoja, na wanachama walikuwa wanaelekea hapo eneo la Magomeni pamoja na mwenyekiti mwenyewe. Kwa bahati mbaya amekamatwa nao anapelekwa kituo cha polisi kati, kwa maana ya Central Police Station. Amekamatwa yeye pamoja na mtoto wake pia ni wakili, anaitwa Nicole Mbowe.
Okay, na kwa mashtaka ama kwa tuhuma ambazo zinamkabili Lissu anaweza kapata dhamana akiwa kituoni hapo hapo ama?
Naam. Kosa lake lina dhamana iko wazi kabisa kabisa, tofauti na makosa mengine, sababu hajaua, hajataka kupindua serikali, wala sio kosa la madawa ya kulevya, wala sio kosa la kusafirisha binadamu, ambayo ni makosa makubwa ambayo yana kwa mujibu wa sheria hayana dhamana, lakini makosa yanayoshtakiwa nalo lina dhamana, iko wazi. Sasa tutaangalia baada ya hapa polisi wao wanasemaje kuhusu swala zima la dhamana.
Lakini kwa upande wa jopo la mawakili kuna wale ambao tunafahamu wanamtetea ikiwemo yeye mwenyewe wanamtetea aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface. Lakini leo hii maandamano, kuna viongozi wamekamatwa. Pengine nini kinaendelea kwa upande wa Boniface?
Kwa kweli tumegawana majukumu. Mimi nimekuja Mbweni hapa, na kwa upande wa kesi ya Boniface Jacob ambayo leo ilikuja kwa ajili ya dhamana, uamuzi wa aidha apate dhamana au asipate dhamana, yupo Peter Kibatala na kuna mwenzangu vile Deogratias Mahinyila ametangulia Kisutu kwa mwenyekiti Central ambao chairman alikuwa amekamatwa naye alikuwa Kisutu. Kwa hiyo tumegawana majukumu.